Baada ya Dulla Makabila kuweza kumtuhumu Billnass kuiba idea ya wimbo wake pamoja na video, Billnass ameweza kujibu kwa kuonyesha picha tu, huku akiwa anataka kama kuna mtu kaibiwa mahakamani, mahakama ziko wazi Jumatatu, akidai kwamba kutokana na malalamiko ambayo yametokea baina yake na Dulla Makabila ambaye amedai kwamba idea ya wimbo ambao umetoka unaitwa Mabosi, basi ni idea ambayo alianzisha yeye na alitoa yeye kwake na kutaka wafanye wote, yeye Dulla Makabila, Billnass pamoja na Mbosso, ili waweze kubadilishana mashabiki, yani mashabiki wa Billnass waweze kumshabikia Dulla Makabila, lakini mashabiki wa Dulla Makabila waweze kushabikia Billnass. Hivyo Dulla Makabila akaweza kushusha tuhuma nzito hizo kwamba Billnass kajifanya mjanja na kuona bora afanye yeye peke yake, na kikubwa zaidi alichokifanya ni pale ambapo amemchukua Juma Jux ambaye hakuwepo kwenye idea hiyo, ila idea hiyo ilikuwepo kati yake ili kuweza kufanya na Mbosso. Lakini kwa upande wake Dulla Makabila anadai kwamba Mbosso Billnass popote atakapokutana, kwa kuwa yeye hatumii kilevi chochote, basi chochote atakachokifanya atakuwa amedhamiria, huku akidai kwamba kwa kuwa nyimbo huwa zinaisha muda wake, basi hata wimbo utaisha muda wake, na ukishaisha muda wake basi maisha mengine yataendelea. Ila alichokifanya sio kizuri, kwa kuwa walikubaliana wote na kila mmoja anajua kwamba wimbo huo ni wa yeye Dulla Makabila na yeye Dulla Makabila, ila Billnass kaamua kuiba na kutumia ujanja wake ili aweze kutoa wimbo huo akiwa na Juma Jux, ambao wimbo huo unajulikana kama Mabosi, ambao umetoka ukiwa tayari na video, huku akidai kwamba idea ya wimbo huo yote alitoa Dulla Makabila. Lakini kwa upande wake Billnass ameweza kuikana tuhuma kwa kudai kwamba kama kuna mtu kaibiwa, mahakama ziko wazi kuanzia Jumatatu, akiwa anaonyesha jinsi alivyokaa kwenye ndinga lake.